Tunakusamehe kwa leo. Haya, potea na ole wako unatudanganya. Rahma, Musa yuko wapi? Nakupa kazi, mtafute Lugodisha popote alipo, na utajua utafanya nini ili tujue kweli ni mbwa mwitu. Shabdala.
Shida nini? Unakuja unapiga kelele nyumbani kwangu? Huu muda watu wangu wamelala. Upasi kuja unapiga kelele.
Lugodisha alikuwa kwa Selina. Wakati tunarudi tumemkuta kwenye hali ambayo hajitambui. Sijui nini kimemtokea.
Wewe tangulia, utanikuta kwa Selina.
Sijakuelewa. Yaani nitangulia afu nitakukuta kwa Selina?
Ndiyo. Hapo hujaelewa nini? Wewe tangulia, ila utanikuta mimi nimeshafika. Nina usafiri wangu, huwezi kuona kwa macho.
Mimi ndio Sheikh Abdalla bwana eh? Nimesahau. Ah. Alikuwa ameng'atwa na nyoka. Hata hivyo, huyu sio binadamu wa kawaida. Angekuwa binadamu wa kawaida, angekuwa ameshakufa muda mrefu.
Niliam, leo nataka nikuonyeshe mazingira yetu. Bibi alinionyesha. Naona kote huko. Huko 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 huko. Yote hayo ni mazingira yetu. Twende huko. Ni wewe tena?
Heshima yako mtawala wangu.
Leo sitaki kuumiza kichwa changu, nipo napumzisha akili yangu.
Lugodisha ni mbwa mwitu.
Kwani nani kakuuliza? Punguza presha kwanza. Tuliza akili kisha uniambie taratibu.
Lugodisha ni mbwa mwitu.
Unanishangaza kidogo. Kivipi? Bado narudia yale yale, umesahau? Huyo tayari ameshakufa, kwa hiyo naweza kwenda.
Hapana mtawala wangu, hajafa. Alikuja Sheikh Abdalla akamtibu na tena akasema angeshakufa muda mrefu na kuoza. Pia nimeshuhudia kwa macho yangu akibadilika na kuwa mbwa mwitu baada tu ya kung'atwa na nyoka.
Unaweza kwenda, nitajua nini cha kufanya.